Kila mwaka shughuli yetu tunakuwa na Said Abdul Qadir bin Said Ahmad bin Muhammad Adnan. Yeye ametingwa leo na kesho na jambo lake Minjila, lakini pamoja na hayo amemlazimisha kijana wake Ustadh Muhammad Ibn Ahmad Al-Hadi Al-Hatmi, jina maarufu ambalo Sharifu anapenda kumuita, amuita Mahdi Al-Hadi. Kwa hiyo Ustadh Samiri Mudir, tutakuomba radhi japo dakika 5 kwa heshima yako, japo dakika 10 bwana, tupe kidogo faida mkia bwana.
Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hakika si sawa kiprotocol mimi kuzungumza baada ya Sheikh Samir kuzungumza, kwa sababu Sheikh Samir ni mmoja kati ya wanazuoni ambao tunawategemea, ni katika mashekhe zetu wakubwa. Usawa na kiadabu ilikuwa nizungumze mimi kisha azungumze yeye kuja kukosoa pale nilipokosea, lakini labda niwape udhuru walioendesha ratiba kama hii kwa kuwa mimi niliingia kuchelewa, lakini kama ingekuwa nimeingia mapema ilikuwa usawa nitangulie nizungumze mimi, baadaye Sheikh Samir aje azungumze na kuweza kurekebisha pale nilipokosea. Lakini insha Allah kwa dua zake namuomba Mwenyezi Mungu aniafikie kwa yale machache nitakayoyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza siku ya Kiyama, alituambia yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba mali yako hayatokusaidia wala hayatokunufaisha kwa chochote, si mali yako, si watoto wako. Yule atakayenufaika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, illa man ata Allaha biqalbin salim. Wanazuoni wanatuambia hii biqalbin salim bitathhirihi min as-sifati al-madhmumati wal amradhi al-mash'umati allati tuhliku sahibaha, wa inna min amradhi al-qulub alhasadu walhiqdu wa paka mwisho. Yule siku ya Kiyama mja atakayemjia Mwenyezi Mungu biqalbin salim, moyo uliosalimika, kwa moyo msafi, ndiye atakayepata manfaa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na leo muhadhara wa leo ni kuzungumzia masala ya moyo, na mmoja katika maradhi ya moyo. Moyo una maradhi mengi sana. Angalia jambo moja tu mimi nitaka nizungumze. Waislamu wote kila atakayeulizwa vipi wewe wampenda mtume, atakwambia naam, nampenda mtume. Hata yule mtu ambaye ni mujrim, mtu muovu, asi, lakini ukimgusia kuhusu mtume atakwambia mimi nampenda mtume. Lau kutafanyika mambo ya kukosewa mtume, hata mtu awe ni muhuni kiasi gani, yuko tayari kupigana, yuko tayari kutoa nafsi yake kwa sababu ya mtume. Lakini suala litakuja, ni nani ambaye ana mapenzi ya ukweli katika moyo wake ya Mtume Muhammad? Inabidi tuingie katika mizani. Tunapoingia katika mizani, moyo wa binadamu una kasoro nyingi, kasoro ni nyingi sana, kwa sababu tukubaliana hakuna binadamu aliyekamilika, kila mmoja ana mapungufu yake. Wala haina maana ukimwona mtu ana mapungufu fulani kwamba hampendi mtume. La, mwanadamu anaweza kuwa na kasoro, lakini mahaba ya mtume yapo katika moyo wake, kwa ushahidi wa hadithi katika Sahihu al-Bukhari wa Muslim, hadithi iliyopokewa na Sidna Umar ibn al-Khattab, asema yupo bwana mmoja ilikuwa akilewa na kunywa pombe, anakuja mbele ya mtume anaadhibiwa, ni kazi yake.
Anakunywa pombe, akija mbele ya Mtume anaadhibiwa kila siku. Mmoja wa siku alipokuja mbele ya Mtume, hali ya kuwa yuko katika hali ile amelewa, mmoja katika sahaba akamlani, akamwambia Allahumma la'anhu ma akthara ma yu'ta bihi, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mlani huyu mtu. Mtume alibadilika, akawageukia, akamwambia la tal'anuhu fa wallahi innahu yuhibbu Allah wa rasulah, usimlani, fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, innahu yuhibbu Allah wa rasula. Pamoja na kwamba ana mapungufu yake, ana udhaifu wake, lakini katika moyo wake ana mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa moyo wa mwanadamu unaweza kuona kasoro nyingi, lakini kuna baadhi ya kasoro zikiwa zimo ndani ya moyo wako, mahaba ya Mtume yanaondoka, hayakai. Na moyo ambao kwamba ndani yake una hasadi, mahaba ya Mtume hayakai. Ni ima yabakie mahaba ya Mtume, hasadi iondoke, au hasadi itawala kwenye moyo wako, mahaba ya Mtume yaondoke. Nadhani hapo tumefahamiana. La yajtamiu fi qalbi abdin al-imanu wal-hasadu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad. Haziwezi kukusanyika vitu viwili katika moyo mmoja wa binadamu, al-imanu wal-hasadu. Imani na hasad haziwezi kuwa sehemu moja katika moyo wa mwanadamu. Ni ima imani iwepo, mahaba ya Mtume yaondoke. Imani iwepo, hasadi iondoke, au hasadi iwepo, imani iondoke. Na imani ni mlango mkubwa sana, imekusanya mambo mengi, na katika hayo mambo mengi yaliyokusanywa na imani, moja ni mahaba ya Mtume Muhammad. Nikimalizia nukta ya mwisho, dhambi ya kwanza alokosewa Mwenyezi Mungu katika ardhi ni hasadi, na dhambi ya kwanza alokosewa Mwenyezi Mungu mbinguni ni hasadi. Ukisoma kisa cha Kabil na Habil, sababu ya kuuana kwao ni nini? Ni hasadi. Ukija kwa Iblis, kukataa kwake, aba wastakbara, alikataa na akawa na kibri, lakini kile kibri chake msingi wake imetokana na hasadi. Ndio Sheikh Samir akatuambia alipo Mwenyezi Mungu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ile tayari ilikuwa ni hasad. Alimuonea hasad, alimuonea wivu Nabii Adam alayhi salam kwa fadhila na ilmu ambayo Mwenyezi Mungu alomfadhilisha, alomneemesha. Hasad ilianzia hapo. Kwa hivyo utakuta hasad ni kitu kibaya, ni katika maradhi mabaya ambayo kwamba hivi sasa yameenea katika jamii yetu. Kitu kikubwa ambacho kwamba kitasafisha moyo wako, hikidi ziondoke, hasadi ziondoke, ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Swala ya Mtume ndio dawa ya kila kitu. Mimi nisizungumze mengi, tumechoka na safari, na pia sitaki nikithirishe sana, si adhabu kuzungumza mengi baada ya sahibul maqam hapa ameshazungumza na yamekamilika. Mimi tu nimeombwa nizungumze, basi nisizungumze mengi kiasi ya kuwa ile ladha ambayo tulioipata kutoka kwake ikawa ni mwenye kuiharibu. Ladha ibaki pale pale. Haya niliyozungumza yanatosha, ikiwa nimepata, nina imani ni dua zake, na kama nimekosea ni katika mapungufu yangu, mtanisamehe. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Ahmad Alhadi, shukran ndugu yangu, Mungu akulipe sana, akunusuru na kila balaa. Sasa kilichobaki, Sheikh Samiri, chombo hiki kinarudi kwako, ututilie fatha na utufungie jambo. Baada ya fatha na dua, nimeambiwa wazee pamoja na walimu.